Guys, how are you doing? I hope uko fresh and welcome to my channel. So siku ya leo itakuwepo na my personal trading vlog whereby I'll be going through my behind the scenes, how I trade trades, my world trading day, how do I go through it. So like kama right now, sai hapa ni kama saa 2 asubuhi. So basically nitakuwa on the charts, nitakuwa na trade na members, and of course nita show up my world trading schedule kuanzia morning mpaka in the evening. So you're welcome. Peace out. Make sure you subscribe kwa sababu this is my first video. So like and comment. Let me see you in the personal vlog. You see here. To do list ya leo ni kutake trades ama kutrade na members, which is so this is our first trade right now. Right now ni around London session, and of course tumeona opportunity ya ku buy kwenye gold, na hii hapa ni our actual trading analysis. As you can see, hii gold imekuwepo ikitrend on the bullish, ilikuwepo bullish all the way. So tuna hii pullback, as you can see, tulifanya analysis literally, nilikuwa naangalia ni take entry ya kubuy this area. So it's not yet the exact time session ya hii trade, but you know what it is, most of time opportunities ikitokea, let's say kama ni ya pair ambayo inakuwepo during labda ni London session, lakini inakuwa active during New York session, ikitokea kwenye London nakuwa najua ni just a little bit correction, then baadaye market itaendelea upande wake. So we have already executed the hit trade. Let me show you. Tayari umesha execute a trade, and right now, of course, as you can see right here, this is right now learning, although in profit. Hapa nina trades mbili na USCHF and gold ambao tayari tumesha execute na tayari tupo kwenye profit. So all I have to do right now, hii hapa ni members channel. Kwenye members channel hii hapa ni huwa mara nyingi na trade na FXB members, watu ambao mimi nimewafundisha and always tuna trade pamoja. Kuna ambao wana trade prop firms kama mimi hapa na prop firm account mbili, and kuna ambao wana trade personal accounts. Yes. So kwenye hii gold nime take only kwenye my personal trading account, sija take trade kwenye prop firm account. So yeah, now let me show you right away kwenye technical analysis. As you can see, hii hapa ni technical way. Mara nyingi huwa napenda sana niki execute trade whether kwenye kama ni ya gold wherever, huwa napenda ni execute trade ikiwepo ni ndani ya session zake, na kuwa na feel a little bit comfortable, I don't know. So tayari tusha execute trade na tayari tupo kwenye profit. So I still see hapa inaweza ikafanya a little bit consolidation, lakini tutapata push ya up. So yeah, nitakuwepo right now. Nadhani let me show you my, ngoja nionyeshe my schedule of the day. The first schedule tayari nishaanza nayo ambayo ni ya kutrade na members, but huwa nakuwepo na to do list. So the to do list basically nakuwepo najua kuanzia asubuhi, like nakuwepo nafanya vitu gani. So let me show you like siku ya leo nitakuwa nafanya nini. Okay, check out, check this out. Yep. So you see here, to do list ya leo ni kutake trade ama kutrade na members, which is done yet. By the way, bado profit haijahit hapo kwenye hiyo trade yetu.
Number two ni YouTube video script. Inabidi niandike script ya the YouTube videos, I mean the topics ambayo itakuwa zinakuwa posted most of time kwenye YouTube channel ya FXB University. And then number 3 nitakuwa na meeting, online meeting na Tony. Huyu ni mshikaji ambaye anadili sana na website design na application and everything. So nitakuwa na meeting. Number 4 pia nitakuwa na meeting, nitatoka baadaye. Of course nitakuwa na physical meeting with my GF. And then number 5 nitakuwa na, inabidi ni plan the exact well of May 15th. May 15th nitakuwepo na naanzisha the challenge, my personal challenge basically. So my personal challenge like some sort like kama challenge ambayo nimeplan kuifanya and natamani sana nifanye kwenye social media, but it's not yet to be disclosed, so don't mind, okay? Yeah. So this is what I'll be going through. Let's check kwenye trades ambazo tuko nazo right now. Ni almost 1 p.m. mchana. Actually hii ni time ambayo pia inabidi ni andae my lunch, chakula cha mchana huwa naandaa mwenyewe by the way. Kuna dada ambaye anakuja kunipikia but leo hajatokea, so I will have to do it myself. You know, watu wengine wanakisi kwamba ukiwepo na trade maybe unakuwa unakaa sana like maybe kwenye charts a lot of times, okay? Lakini yeah, sometimes it is, that's the reason why sio kila mtu ambapo anakuwa anaanza trading, kila mtu ana ups and downs. But for me, one of my part ambayo ilikuwa ni one of the challenging part ambayo nilikuwa niki struggle nayo so bad, like I don't know vile ambapo mtu anaweza akanielewa, but the most of part ambayo nimekuwa niki struggle nayo so bad ilikuwa ni fear. You know, fear basically like nilikuwa ni mtu ambaye naogopa sana kupoteza pesa, like so bad, naogopa kupoteza pesa. Like kila time nikiingia trade naogopa, nasema what if hii hela ikapotea? Then lakini nikuja nikagundua the part kubwa ambayo nilikuwa nikistruggle nayo ni kwa sababu sikuwa na pesa. And of course nilikuwa chuo by that time, and ni wakati ambao nilikuwa na date na mwanamke hivi, and yeah, ilikuwa ni time ambayo nilikuwa na struggle so bad, nimechakaa, yani you couldn't even imagine. But the moment hela ambayo nilikuwa nayo kwenye MT4 ilikuwa ndio pesa ambayo nategemea ni withdraw, like ni withdraw ile pesa and then niweze kula, you get it. So most of the part ambayo ilikuwa inaniwia ngumu ni pale ambapo mwanamke wangu ananipigia simu, si kwamba hata anaomba pesa ya kula, no, anaomba pesa just for nails, na pesa ambayo anaiomba ni hela ambayo ni capital yangu ambayo ipo kwenye MT4. You can imagine, ni capital ambayo ipo kwenye MT4. So ni one of the stressful part, ndio maana kuna one of the real nilisema trader ukiwepo bado una struggle and then ukaanza kufanya dating. It's not a bad thing ku date, but ni challenging part, you know, challenging part big time, because you are dating, una date na mwanamke basically ambaye in some point ni anakupa stress. So I say before ku date, hakikisha kwanza unajipata au mtafute kukumaji mwenzio ambaye anaweza akakuelewa. Nasema kukumaji so that unaweza ukanielewa, anaweza akakuelewa wewe mwenyewe like what you do, then at the end of the day ukawa na jaribu ku connect the dots kwenye ya trading, because trading is hard. Yani literally trading is hard. Vile ambavyo watu wana portray trading kwenye social media ni tofauti na trading vile ilivyo. Trading ambavyo inakuwa portrayed kwenye social media inakuwa portrayed like ni kitu ambacho boom boom, quick money, end of the day una withdraw, you are done. But it's not like that. Yani sio hivyo kabisa. Ni biashara ambayo ni very tricky, so bad, so bad. And oh, Gold imefanya pullback tena nyingine right here, but imefanya pullback, let me show you. Imefanya pullback lakini still holding, but tupo kwenye profit mpaka take profit na sija break even yet. So takuwepo na wait mpaka New York session itakapokuwa na kicking. So what I was saying, my journey ambayo ilikuwepo kwenye fear ni kwamba hata siwezi kukaa mbali na MT4 yangu kwa sababu naogopa kwamba pesa nilionayo kwenye MT4 inaweza ikawipe, inaweza ikapotea, na ikipotea ni pesa ambayo kesho maana yake nitalala njaa au nitashinda njaa. Na hata mke wangu, I mean mwanamke wangu akinipigia simu sitapokea kwa sababu that I have no money. Guess how it ended? Huyo mwanamke nikuja kumwacha niko mwaka wa pili mwishoni. Mwaka wa pili mwishoni. Oh no, mwaka wa pili mwanzoni mwa semester, yani mwishoni mwa semester mwaka wa pili, semester ya kwanza. Na ndio kipindi ambacho nilikuwa bado na struggle so bad kwenye market. Kuna ile siku ambayo alikuwa anaweza akanipigia simu, nipo naangalia hivi MT4. Nipo naangalia hivi MT4 naona call inaingia. Nikiona tu mwanamke wangu na stress, imagine kwenye MT4, and then stress zingine naziona zinakuja kwenye call, sipokei, na wipe off, then I'm done. Akinitafuta namwambia nilikuwa class whatever. Hapo unakuta labda nipo kwenye drawdown ya hasara man. Trading imenipa challenge so bad ambazo in somehow huwa mtu mwingine anaweza akaniambia matatizo yake automatically kwa sababu ni vitu ambavyo nimekuwa nikipitia so wrong of time, like najua. So yeah, it is what it is, but fear. Nikuja nikagundua kwamba kutoka upande wa fear inabidi kitu cha kwanza ukishajua kwamba unacho deal nacho kwenye market tayari unakielewa, and then inabidi uanze kudeal sasa na wewe mindset yako. Inabidi usiriski pesa ambayo unajua kesho utakula. Yaani sio ile pesa kwamba uta withdraw leo au kesho ndio ule au ulipe bills tofauti tofauti za hapa na pale. Ikiwa ni hela ambayo unaitegemea kesho au kesho kutwa, trust me, kila trade ambayo utaingia hauwezi kudeattach emotions zako kwenye ile pesa yako kwenye MT4. Ni kitu ambacho nimekuja kugundua na nikaanza kudeal nacho vizuri kabisa kwamba you should not trade the money ambayo you are not willing to lose. Ina save sana big time, right? Ina save sana sana. 2020 mwishoni ndo ambapo nilipomaliza chuo ndo nikaanza kuji experience mimi mwenyewe au vile ambavyo nakuwa na behave kwenye market nikiwa sina ile emotional attachment kwenye account ambayo najua hii hela hata kama nikipoteza, yani na trade just like kama vile ni naitaka labda mwezi ujao au miezi miwili ijayo. So nakuwa niko willing hata kutake kurisk small. Unajua trading ni nikuja nikakutana na one of the research ambao ilikuwa ni upande wa hizi prop firms kwamba the profitable traders kila mwezi ana make labda 16% mpaka 11%, yani kuanzia 11% mpaka 16%, wale top traders ambao wanaweza hata kuscale their accounts. Then nikakaa chini, so our traders ambao right kama mimi back then ambao nilikuwepo na chase ku double account ya dola 100, account ya dola 500 ni double within a single day ama a single week. That's the reason why I was losing, kwa sababu nilikuwa na chase kupata 100%. Unajua ukidouble account ni 100% hiyo. While profitable ones wanatafuta tu 11% mpaka 16 a month. Just imagine a month. You get it? So yeah, mindset yangu ilikuja ikabadilika in such way. So that's why I'm just willing to tell you guys that trading inavyokuwa portrayed kwenye social media ni tofauti na vile ilivyo, na ili uweze kujua kwamba ni tofauti na vile ambavyo ilivyo, you just have to inabidi utrade kitu, yani ufanye hiki just like kama wewe, ni wewe mwenyewe unaweza ukapush it through. That's how it is. Trading one of ni game of money. As you know, the game of money haitakiwi involve emotions, man. Emotions. So tayari nipo kwenye hii trade ya gold right now. Now nita step out, nitakuwa naifuatilia kwenye group right now. Inabidi nianze ku engage na members, especially for members ambao ni prop firm traders. Nina namba kubwa ya traders ambao right now wamekuwa funded over watu 20, yeah, above kwenye community yetu wamekuwa funded. Na kama hajakuwa funded yupo kwenye challenge, kwa sababu pia nimeshare my trading guide kwenye prop firms. Ni one of the good thing I would say, kwa sababu traders wengi unakuta labda hawezi ku afford kufund labda 10K ama 5K. Kuna wengine hata hawezi ku afford kufund 1K, yani dola 1,000. Wengine hawezi ku afford kufund dola 500. So ni bora mtu kama huyo hawezi ku afford dola 500, ila anaweza aka afford dola 40 au dola 50. Kwa nini? Nishamfundisha jinsi ya ku go through kwenye market. Kwa nini simuelekeze jinsi ambavyo anaweza akajipatia yeye mwenyewe mtaji? So that's the reason why nilitoa guide, and of course zimenisaidia. Kama sasa hivi nina prop firm trading accounts mbili, 25K na 50K. 50K nataka ni trade consistently ili niweze kuscale. Nikisema kuscale basically ni kwamba ukisha achieve 10% under the prop firm, kampuni ambayo unatumia wanakuscale, yani wanakuongeza, wanapandisha capital yako. So yeah, I just want to be like that. And of course hauwezi ukarely kwenye one trading account, especially kwenye prop firm, inabidi uwe na multiple ili uweze kumove in a good way. So just like that, I
When I see a girl and she's beautiful, but all her friends are there, I'm afraid they're going to laugh at me. My enemy goes there, he'd go over there anyway.
still holding
That's who he is. He's the man.
Welcome to At the Wheel. Our expert team is here to ensure your ride is smooth.
right now. Let me show you real quick. Right now ni saa 9 na dakika 42. So basically right now ni New York session. Na most of the time huwa napenda sana kutrade New York session kwa sababu ni time ambayo New York session basically volatility ama volume kwenye market inakuwepo kubwa sana. So trade yetu tayari tusha hit take profit target ya kwanza. Let me show you right away. This is it. You see, nitakuonyesha kwenye chart as well. You see right here, I hope you see. So right now tupo kwenye profit around pips kama 250. So nataka ni update members real quick so that you can see vile ambavyo unakuwepo na trade na members. Alright. So our take profit target tayari isha hit, ambayo ilikuwa ni first take profit target. So hii hapa tuliona, let me show you. Tulikuwa tuna anticipate price kwenda kama ilivyoenda. Hii ndio ilikuwa target yetu kwenye Fibonacci level ni negative 27 and final one itakuwa ni negative 61 according to my Fibonacci level retracement. So kitu ambacho nakiona right now mpaka New York session ina end, inabidi tuone take profit ina hit, lakini pia kwa sababu price imeweza ku break along this level here ambao ni resistance level, kuna some price inaweza ika retrace a little bit. Ngoja niangalie kwenye 15 minutes. Kwenye 15 minutes tayari iko clear kwamba tupo kwenye uptrend push. So hizi hapa ni pips takriban pips 270, which is quite inakuwepo ni very good profit. So nataka ni update members kwamba hii take profit 1 nita close the partials. Ngoja ni wa wait, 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 wait. Yep. So hapa ni members, ukaona hii ndio ilikuwa anticipation yetu last time. So let me update them real quick. Hii ni update, hii ni sell USD will be closing partials as price taps 1/7 pips profit. So close partial, close some profit and break even. Break even basically ni kumove your stop loss. Ngoja nikuoneshe to my, let me screen record hii pia nikuoneshe vile ambavyo unaweza uka break even.
Like you see kwenye hii trade ambayo nimetake right now, nataka ni close partial. So ukaona hapa nime move my stop loss below entry level kwa ajili ya kuiacha hii trade mpaka ihit my take profit kwenye mstari mwekundu. Most of time huwa sipendi kuweka take profit targets kwa maana ya kuweka kabisa TP ili niweze kuclose either manual. Sometimes market inapitiliza, so that's the reason why. So naweza nitaacha hivi and let it run. Yes sir, good morning boys and girls. Good morning boys and girls. Welcome back. Leo ni siku ya Ijumaa and right now it's morning. Ni session right now around saa 4. So ndo right now of course nimeamka. Jana siku update kuhusiana na ratiba zenyewe nilikuwa nazo, cause kamera yangu by the way ilikufa charge, by the way iliishiwa charge. So nilikuwa na meetings, nikarudi ilikuwa ni evening, but nitawapa updates kuhusiana na my taken trades and some sort. And of course nitaonyesha trade ambayo right now tunataka kuitake ambayo ni Audi USD. And of course you know the vibes. Now guys, nikiamka asubuhi in the morning right now, sasa hivi hapa ni almost saa 4 kasoro, lakini nimeamka saa 2. Nilikuwepo na, you see, these are books ambazo huwa nazisoma. Right now nipo nasoma hichi hapa kitabu cha The Power of Positive Thinking by Napoleon Hill, one of the good good book ambayo naweza nikarecommend mtu yote kusoma. So kila siku najiwekea at least nisome at least 10 pages, 10 pages ya kitabu. Lakini pia I do read my Bible. Nimejiwekea kila siku niwe nasoma at least one chapter. So kwa mfano leo siku ya leo ni tarehe 9 Mei. So wanasema labda tarehe 9 Mei nisome labda Mithali 9. That's how I read. My girlfriend actually alinipa hiyo tip kwamba kila tarehe, kwa mfano kuna Mithali 30, I guess, right? So kila tarehe, kwa mfano kama ni tarehe 1 nisome labda Mithali moja yote, tarehe 2 Mithali 2. So nikachukua hii hapo tip, so huwa nasoma kama leo ni tarehe 9, kabla ya siku kuisha inabidi niwe nimesoma Mithali 9. So I do it my Bible. So my morning routine, kama sasa hivi bado sijachukua my breakfast. Nina dada ambaye huwa ni mama huwa anakuja hapa ananipikia stuff like that, and anaishia kwa siku, kwa sababu by the way I'm single. I'm single, naishi mwenyewe, maisha ya kibachela sasa most of the time, yeah. So aside that, huwa pia najipa some affirmation statements each and every single morning, kwamba every morning najaribu kugenerate my positive energy. Sipendi sana kuanza siku yangu nikiwepo na negative energies. Najaribu kujiweka kwenye mood ambao niwe kwenye good state, right? So kama hapa I try my best to start a morning nikiwepo na zile positive affirmation kwamba this day itakuwa ni great day. Hii siku nitapata hela mpya itaingia ndani ya bank account yangu. I try my best to To create the positive energy inside me. But aside that, najaribu pia kujiconnect with different podcasts kwenye my, nikiwasha TV utakuta labda nipo YouTube kwenye podcast, kama sio YouTube podcast nitaweka music, and I try my best to just ku create that positive energy. And of course naweza nikasuggest hata we just do that, because some sorts, wanasema life is too short, too short. So hautaki attract negativities kwenye maisha yako ikafanya tu sometimes ina ruin the whole day, inafanya siku yako inakuwa mbaya. So make sure you do that. Yeah, so kama dada atachelewa, actually nita prepare my own breakfast baada ya kutake the trade. Nina audio nitaonesha kwenye chat. Alright, so let's jump into it. Are you ready? You know the vibes, man. You know the vibes, man. So let's check it out. Nina hii hapa ni audio ST actually, na nategemea ilani or some sort. Jana nilikuwepo na trades za gold, you remember? Nadhani pia nitaoneshea nadhani to the previous. Oh, ita pop up after this one. I think ita pop up. You'll see how we took trades. Of course, huwa na post to my Instagram. Mara nyingi post za kwenye Instagram huwa napenda ni post whatever I want. So naweza nika huwa natengeneza schedule. Like ukiona post yoyote nime post Instagram, nakuwa nimezirekodi on prior, alafu nazischedule. Let me show you how I schedule. Ukiingia to Instagram, alright, ukiingia Instagram kwenye sehemu ya mkono wako wa kulia kwa juu kwenye vile vidoti vitatu, ukiclick lab utaona kuna sehemu ya schedule content. So kwenye schedule content kama hapo unaona nina hizi hapa posti ambazo si lazima ni post mi manual. So hizi ni post reels ambazo ni zile code na hizi wiki 3 hivi zilizopita. So huwa na schedule afu baadaye zinajirepost zenyewe kulingana na tarehe ambayo nimepanga. So kwa mfano posti zote ambazo kwa zina na post, mnaona na post kama reel kwenye my account, huwa na schedule kuanzia saa 2 kamili ndo nimepost. So huwa zinajipost regularly. That's how I do. So like kama leo hapa ni Friday, kesho ni Saturday. Saturday na huwa natengeneza topics za mara nyingi napitia DMs za watu ambao wameniuliza labda maswali fulani, and then na create video na shoot video hapa hapa hivi nikiwa najibu kama some sort, kama maswali natengeneza kama topic, baadaye nazi post lakini kwa schedule. So mara nyingi inaweza kuanzia labda Monday, labda 2 weeks hivi. So nikiingia kwenye social, kazi yangu mimi inakuwa labda ni kujibu comments here and there, nitapost chochote kwenye my Insta story. Najiepusha sana kuwa consumer rather than kuwa producer. Social media ni kitu ambacho kinapoteza sana malengo ya mtu, lakini pia kinaweza kakufanya upoteze focus, alafu kakufanya uwe una postpone mambo yako kwa sababu muda mwingi unakuwa kwenye social medias. Kama wewe haufanyi biashara kwenye social media, I don't recommend ukae sana kwenye social media. You huwa na prefer niwe producer rather than kuwa consumer kwenye social media. I guess you should do that. Avoid sana kukaa kwenye social media kwa sababu sometimes inaweza kuwa na kudistract and stuff like that. So tuangalie trades, I mean trade ambayo nitakuwa naitake, lakini pia nitaonyesha update, baadaye nichukue my breakfast and see how the day goes. But as always, huwa na plan siku iweje. Kama hapa tayari nina my to do list ambao najua kwa mfano siku ya leo natakiwa nifanye vitu gani, just like that. Make sure you plan your day the day prior. Like before, kama leo siku ya leo kuisha, inabidi ni plan kesho nifanye vitu gani. Inakusaidia sana uwe na focused day, you get it. So let's jump into it. Yeah, so nataka nionyeshe kwanza the updates za jana, kwamba jana trades zipi ambazo tumestake here and there. So jana tulitake trade ya gold, which is by the way nitaonyesha kuanzia pale ambapo tulitake trade, unaweza ukaona hii ndio ilikuwa our preparation, and then ikahit mpaka take profit target. Take profit target ilikuwa ni pips kama 200 hivi 30, Hii hapa ni members group. Hata wewe ukitaka kujoin hapa unaweza ukatumia link ambayo ipo kwenye bio ya page yangu ya Instagram, nadhani hata TikTok ipo na Twitter ipo, ili uweze kujoin huko kwenye members. Kujoin huko kwenye members inabidi kwanza upitie guide yetu, ujue jinsi ambavyo tuna trade hivyo. So mimi ninachofanya, trades zote ambazo nazitake huwa na wa update members. Okay, so here we go. Na kwenye gold tuka hit take profit, unaweza ukaona target ilikuwa ni pips 200, 350. One of the good, very good trade jana tumetake. Then baadaye hiyo hiyo siku tukawa na approach ya trade ambayo baadaye nitaonyesha, ilikuwa ni AUD USD. Tukaona AUD USD tulikuwa tunasubiri ku take buying opportunities. As I said, mimi natumia supply and demand, the pure supply and demand. So nikiwepo na trade huwa mara nyingi nafanya prior preparations na members, and then after we take a trade. That's how I do. So like kama hapa tayari tushafanya preparation right here, price ikishow up kwenye key zone, we execute a trade, ready to bank. That's how money is made kwenye market. Yes, so hiyo hapo ndo preparation right there. Unaweza ukaona hii ni kwenye, this was 30 minutes, hii hapa ni 30 minutes, and then hii hapa ni 15 minutes. Oh sorry, 1 hour na 4 hours, right? And then gold actually nikuja nika take the other trade kwenye sales. Nice, hata nilishow kwenye my Instagram post, Insta story. Kama huja follow to my Instagram story, make sure you go and follow me. Huwa mara nyingi natoa some a little bit updates like that kwenye my Insta stories. So yeah, ni take trade baada ya kui take profit. By the way, nilikuwa nipo kwenye meeting jana before hata kufanya meeting ambayo nilikuwa nayo, hii trade ndio ili show up kwa sababu wanatumia kwenye simu, huwa nakuwa na hii application ya Trading View. This is a Trading View. Unaweza uka instead hata kuwa nayo kwenye laptop, unaweza ukawa nayo pia kwenye simu. So naweza nika monitor trades zangu kwenye simu hata bila kuwa kwenye laptop. Watu wengine wanahisi labda ukiwepo na trade inabidi uwe unakaa sana kwenye laptop. No, doesn't matter kukaa kwenye laptop. Unaweza ukawepo nafanya tu mishemishe zako ukawa hata uko away from the laptop. So that nikatake hiyo trade, which was one of the good trade as well. So yeah, right now tayari nisha update members. I want to show you kwa sababu ipo kwenye replay mode ambapo niliona, so that you can learn. Okay, so here we go. Now right now hii hapa ni gold. Kwenye gold hapa tunataka to take entry from this area here. Hapa niwashe mouse. Hii hapa ndo mouse, wireless mouse ambao wanatumia, inanisave sana big time kuliko ku scratch my fingers. Huwa natumia this one. So nategemea price irudi mpaka these areas here and then to push all the way to that level. But the way hapa ni nategemea price itapush mpaka mita hiyo, so itakuwa one of the good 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 trade. So tayari nisha update members and everything, sababu hapa ni replay mode as tayari tusha execute. So nataka nikuonyeshe price ilivyoingia kwenye key trade right here, and right now tupo kwenye profit. So at this level tategemea price ikisha break hapa kama ambavyo ime break, ita retrace, itafanya tu a little bit correction mpaka tuweze kuhit our target, which is happening right now. Tupo kwenye hii simple correction ambao ni continuation, just a normal continuation. Yeah, just right now tuko hapa just like that. So what I do, I take my breakfast nikiwa naendelea kumonitor key trade, lakini pia na kuhang out na members. Yes, you know the vibes, man. See you in the minutes. Leo ni Saturday na sasa hivi hapa ni saa 10 dakika 23 right there. So nataka niwape update kwenye trade ambayo tulitake jana, which was AUD USD. By the way, sikupata time tena ya kurecord the video like this kwa sababu nilikuwa nje, but I wanted to give you an update and then niweze kuwind up so that inaweza mkajua what was going on, alright? So yeah, jana by the way Nilitoka, nilikuwepo na schedule za nje and nikawa naendelea kumonitor my trade ambayo ilikuwa ni AUDUSD, which is nilionyeshea. Nataka nionyeshe update and kwa nini tuliendelea kuhold na kitu ambacho tunaendelea kuona so that unaweza uka take advantage maybe on the other time au uweze kuona the picture of how we go through things. Okay, so here the thing, right? This is my chart. Niweke camera hivi hapa, you see? Yep, I hope unanisikia fresh. Now here the thing, kitu ambacho nakiona hapa ni Discord community na anticipation yetu ilikuwa ya namna hii. Nadhani I did walk you through kwenye AUDUSD tulivyokuwa tunaiona last time. Tulikuwa tunaona market ifanye pullback mpaka mita hii kwenye demand level, and then again price ilivyo show up tukafanya entry right there. Like you can see, price ili show up around this area and then tukafanya entry, na ilikuwa ni ya update. Nikaona yesterday hapa wakati na ambapo nilikuwa na shoot right here nikaanza kuwa update. So hapa ilikuwa ni saa 10 kama karibia na robo, nika update pale ambapo price ilianza ku, kama mnakumbuka nili show up tulivyokuwa tumefanya entry and then price inaanza kufanya hii pullback. Mwenyewe kwenye market trading, patience ndio kitu ambacho kinakulinda sana kama trader. Kuwa patience and aside kuwa patient, inabidi pia unajua kitu ambacho unakifanya kwenye kutrade. Ukishajua tu kitu ambacho unakifanya and then patience inabidi ya patience ndio ile kusubiri labda trading. Sorry, this am Yes, so as I was saying kwamba patience ndio kitu ambacho kinakulinda pale ambapo upo kwenye trade au unasubiri trading setup au unasubiri take profit, I mean trade yako ihit take profit. That's how it is. Ndio patience ambayo unaisemea. So yeah, tulivyofanya entry hapo ilikuwa ni around saa 10 hivi na dakika kadhaa, then take profit hapa ilikuja kuhit ambayo ni take profit 1 ambayo ilikuwa ni around, ngoja nionyeshe, nilikuja nika update watu hapa. Yes, you see, AUDUSD learning and profit changing TP, niliweka TP target at 0.6439. Basically niliona kwamba ilikuwa ni Friday. Mara nyingi ikifika Friday ndo market inafungwa, like the forex market inafungwa and then tunasubiri mpaka the next week. So ilivyofika around saa 11 nikajua kwamba hii trade inawezekana isi take profit kama momentum ikiendelea kupungua as it was. So iliweza kuhit our targets and then baadaye tukaanza kuingia kwenye consolidation. So I want to show you, yes, this is the trade. Thereafter, baada ya ku close target, target ilikuwepo ni this area here hapa hivi, and ni time ambayo pia price ilianza kufanya pullback hapa hivi. Price ilianza kufanya pullback big time, na ndo muda ambao pia the market ilikuwa closed. Then nikasema no problem, as so long as kwamba tusha close trade, I mean tusha hit partial profits, and then I was done with the trade. So this how it is kwenye trading, na nimejaribu ku showcase vile ambavyo na go through, yeah, especially nikiwepo na trade indoor. Kama this week nime trade indoor, nimetoka tu nikiwepo na some sort like kama meeting aside. So next week nadhani naweza nikawa outdoor, so the showcase vile ambavyo nakuwa na trade on the outdoor. But the main part ambao unaweza ukapick, especially kwa traders ambao una trade right here, na maybe in some sort unataka ujue jinsi ambavyo unaweza ukahandle vitu kama trading psychology, technical analysis na hizi fundamental, kujua baadhi ya tips zote nimezishare kwenye Eli Trading Course, ambao our members wote ambao mnaona hapa nakuwa na trade nao wapo kwenye mentorship. Wengine tayari washa master, wana trade their personal accounts, wengine wana trade tayari prop firms. Nina namba kubwa ya prop firm traders right now ambao wengi wamekuwa funded, wengine bado still wapo kwenye challenge. But what I'm saying ni kwamba trading ni mchakato, ni process. When I say process, basically I mean kwamba there's no how unaweza ukamaster kila kitu in a single day, in a single month. It's impossible. Kwa inabidi you go through the process. So The process, kuna ile discovery process ambayo mtu hujui chochote, so you get to know how trading works. And then after kuna the other process ambayo tunaita ni mystery process, I mean step ama level. Baada hapo utaingia the other tunaita ni break even level. From the break even level utaingia the pro level. So hii yote inaweza ikatumia definitely, kwa sababu tuna slow learners na fast learners. So high naweza kasema fast learners naweza kutumia labda mwaka, say labda 9 months, wengine 8 months. Namaanisha ile kucatch everything, baadaye akaanza kuviimplement yeye mwenyewe kama mwenyewe. Then slow learners unakuta mtu anatumia mpaka mwaka, mwaka na miezi, wengine mpaka miaka 2. Usipokuwepo na guidance ndo watu unakutana nao amekuwa kwenye trading kwa muda mrefu lakini hajaona matokeo. Ni kwamba alikuwa labda na miss vitu kadhaa. Nakutana nao wengi sana, wapo kwenye community, mtu alikuwa kwenye trading miaka 3, miaka 4, afu hajaona tobo liko wapi. So just like that. But all I would say, kama umeangalia this video to the end, shout out, and this is my first video. Make sure you comment, niwekee comment, just tell me what you think, by the way, kwenye hii just a personal vlog. I'll be doing it regularly, and just stick around, subscribe, just like and comment big time, and cheers. See you to the next one. Please don't forget and like, subscribe, and see you to the next video vlog. Peace and salute.